Yes bana, siku zote kuna usemi ambao unasema kwamba watoto ni taifa la kesho, na hakika huyu mtoto kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana, alikuwa ni mtoto ambaye angalikwenda kukomboa familia yake, angekwenda kukomboa wazazi wake, ikiwa leo ni mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa upande wangu nimeuanza na masikitiko sana kwa namna ambavyo nilimjua huyu mtoto kupitia mitandao ya kijamii, lakini na imani hata wewe katika pitapita zako labda ulikutana na picha zake akiweza kuzungumzia baadhi ya matukio mengi sana, na alikuwa ni mmoja wa watoto ambao of course walikuwa wanatarajiwa mambo makubwa sana kwa namna ambavyo alikuwa akiweza kujieleza na kuzungumza mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. Bana, mtoto huyu tumeona baadhi ya watu wakimchukua clip na kisha kuziweka katika mitandao ya kijamii. Moja ya klipu zake ambazo alishawahi kurekodiwa enzi za uhai wake nimekuwekea hapa mwisho, na utaweza kumsikiliza na takriban dakika 3. Hakikisha unazisikiliza zote kuona kile ambacho alikizungumza mwanzo mpaka mwisho kipindi cha uhai wake wakati anajieleza, na hii ndiyo iliyofanya watu wengi sana kuvutiwa na yeye kwa namna ambavyo alikuwa amezungumza. Bana, taarifa zilizotufikia mezani ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020 mtoto Saidi amepoteza maisha akiwa kule kwao Dodoma, ambako ugonjwa uliosababisha akafariki ni ugonjwa ambao unafahamika kama sikoseli, moja ya magonjwa ambayo of course yamekuwa yakichukua maisha ya watu wengi sana, na mtoto huyu ndio ambao umemchukua tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020 na hatimaye tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 ambayo ilikuwa ni siku ya jana, ndio siku ambayo tumeweza kuiona safari yake ya mwisho katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Facebook. Nimeona watu wengi wakishare picha yake, la kikubwa ambacho mimi nimekipata ni kutoka katika ukurasa wa Instagram ambako watu wengi wameweza kumzungumzia kwa namna ambavyo dogo huyu alikuwa akiishi. Kuna jamaa ambaye anafahamika kama Jay Maudaku katika ukurasa wake ndiye ambaye ameweza kuposti picha yake na aliandika ya kwamba mliokuwa mnauliza ugonjwa uliomuua dogo Saidi, alikuwa anaumwa sikoseli, amefariki leo mchana kwao Dodoma na atazikwa kesho. Bana, hiyo ilikuwa ni tarehe 30 kama ambavyo nimekwambia, na ndio siku ambayo tumepokea taarifa na taarifa zaidi mpaka leo hii nimeona watu wanamjadili katika mitandao ya kijamii, ndio maana nikaona nayo si vibaya nikakufahamisha swala hili. Kuna jamaa ambaye anafahamika kama James Delicious kutoka Tanzania, katika posti ya Jay Maudaku alicomment so sad hapa na kusomea baadhi ya maoni watu wengi waliotoa baada ya kupata taarifa ya kifo cha dogo Saidi. Kuna dada ambaye anafahamika kama Kimdole Original, na kwa upande wake ameandika RIP Legend, akiwa na maana huyu dogo alikuwa ni moja ya watu ambao tayari walikuwa washatabiriwa makubwa kama ambavyo nimekwambia. Na kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kama Luna Product, kwa upande wake alicomment na kusema RIP Legend, heaven is for you, the earth was too small for you, akiwa na maana ya kwamba pumzika kwa amani na mbinguni ndo sehemu salama kwa upande wake, kwani dunia ilikuwa ni sehemu ndogo sana kwako. Kuna mtu ambaye anafahamika kama Fomovich Mamonga ambaye kwa upande wake ameandika kwamba da dogo alikuwa yuko very smart sana kichwani, kama ambavyo nilikwambia, huyu alitabiriwa kuwa mkombozi wa wazazi wake kwa namna alivyokuwa anazungumza, na hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wameweza ku appreciate. Na kuna dada ambaye anafahamika kama Jessica Masuha kwa upande wake aliandika jamani, huyo dogo alihojiwaga akasema ni maisha tu. Kwa upande wake aliweza kuzungumza. Na jamaa ambaye anafahamika kama P-Boy Msafi ameandika rest in peace little angel, akiwa na maana pumzika kwa amani malaika mdogo. Kwa kweli kuna maoni mengi ambayo ameweza kuandikwa. Kuna dada ambaye anafahamika kama Messi Ramsey aliandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kaburi, ampe kauli thabiti mdogo wetu. Kuna dada ambaye anafahamika kama Fetikizi kwa upande wake aliandika huu ugonjwa unatesa watoto, Mungu ampe nguvu mama yake apumzike kwa amani, malaika wetu kwa wazazi inauma mno. Na kuna dada ambaye anafahamika kama Official Nai ambaye kama tunaofahamu ni mmoja kina dada ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana, ameweza kucomment na kuandika jamani, huyu dogo ana akili sana kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza. Lakini kuna Oka Martin ambaye kwa upande wake amecomment tu emoji akiwa analia. Kuna jamaa ambaye anafahamika kama Official Ima kwa upande wake ameandika du, very sad sana dogo, ulikuwa na akili ya kipekee kwa namna ambavyo alikuwa akijibu maswali. Kuna jamaa ambaye anafahamika kama Octavian Mary ameweza kuandika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa ndiko ambako anazikiwa na ndo siku ambayo alizikwa siku ya jana. Of course tumeona baadhi ya klipu zikitembea, tumeona Uncle Zumu naye ameweza kucomment inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu wengi sana ambao of course wameweza kulizungumzia swala hili na jamani, watu wote ambao nimeona kwa ujumla walikuwa wakisikitika sana, na katika upande wa comments hizo ndizo ambazo tumezitembelea na kuzizungumzia kwa undani kuhusiana na kifo cha mdogo wetu kama ambavyo kimagusa. Bana, mimi na imani kama wewe ulikuwa unamfuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa namna yako imeweza kukugusa, na anachokuomba hebu ungana na sisi kwa kucomment neno rest in peace katika upande wa comments, kisha upate wasaa wa kuweza kusikiliza video yake hii na kwa namna ambavyo alikuwa akiulizwa maswali, kwa namna ambavyo alikuwa akijibu na kwa namna ambavyo dogo huyu alionekana kwamba ni mchangamfu na kama Ambavyo unaona watu wengi waliweza kumtabiria kwamba angalikuja kuwa mkubwa siku za mbeleni, swala ambalo of course halikuweza kutimia, kwani amepoteza maisha katika umri mdogo kabisa akiwa mtoto wa darasa la pili, ambaye of course alikuwa anaweza kujieleza, aliyekuwa anaweza kuzungumza vizuri, na katika kile ambacho alikifanya watu wengi waliamini ya kwamba angalikuja kuwa mkubwa siku za mbeleni. Bana, mimi sina zaidi ya kuzungumza kikubwa, na mimi nasikitika sana kwa kumpoteza moja ya vijana ambao hata katika tasnia ya habari wangekuja kuwa wakubwa sana kwa namna ambavyo alikuwa anaweza kujieleza, na ugonjwa ambao umesababisha akapoteza maisha kama ambavyo nimekwambia. Hebu pata wasaa wa kuweza kutazama video yake enzi za uhai wake, kwa mambo ambayo alizungumza na kwa namna ambavyo watu wengi walimtabiria kwamba angalikuja kuwa mkubwa behind the MIC. Ulikuwa nami the update yako, the super special boy ama.
Imekuwa kwaje kwani?
Imekuwa hivi, mimi narudi zangu, yule mtoto akaanza kunichokoza.
Mm. Eh. Ehe.
Alipokuwa ananichokoza mimi sina umwa mbovu.
Eh.
Sasa mimi nikasema sitaki kuwapiga manake nitapata kesi.
Ndiyo.
Wakaanza kunifuatilia. Tumefika hapo.
Mhm.
Yule anilio akaanza kunichokoza.
Mm.
Nikamshika hivi nikaanza kumpiga.
Mm.
Nikamtania pale namkata mtama namuumiza.
Mm.
Yule mkaka mwenye bodaboda yule akasema acha acha.
Mm.
Nilipofika hapo akaanza kunichokoza. Wale hawakunichokoza wale watoto.
Mm. Mm. Basi kwa hiyo kumbe.
Haya, tumefika hapo mimi naenda zangu nyumbani.
Mm.
Yule mtoto akaanza kusema njoo, nikamwambia njoo.
Mm.
Nikafika hapo.
Mm.
Akaanza kunichokoza nikampiga na begi wangu.
Mm.
Nilipompiga sasa akaanza kuleta, wanaanza kunifuata.
Mm.
Nikavua begi nikasema ngojea Msaki nakuja sasa hivi.
Mm.
Sasa ile wenyewe mimi nikawaambia hivi, njooni sasa, ndio maana imetokea kama hivi ilivyokuwa.
Ah, unasoma darasa ngapi? La pili. Mm. Ah. Kwa hiyo kumbe.
Kwa hiyo wale wanasoma darasa ngapi wale?
Mimi sipendagi uchokozi na sipiganagi na mtu, ila wenyewe wanataka kunionea.
Kwa hiyo sasa hivi wewe sio mkorofi.
Zamani ndo nilikuwa mgomvi.
Zamani ndio ulikuwa mgomvi, lakini sasa hivi sio mgomvi.
Mwalimu aliniambia usipigane na watoto watu utawaumiza.
Ah, kwa sababu anajua wewe una manguvu.
Hamna, mimi na matatizo nikaweza nikaumiza.
Mm. Sawa.
Alafu hata nikipelekwa polisi sipigwi na sifungwi, na nahojiwa maswali kama hivi natembea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia bora tu yani ondoka mimi.
Ah, kwa hiyo hata ikienda kule tu anakuhoji tu nini unatembea.
Mimi hata wakinichapa viboko 50 mimi imradi nichape, lakini ili wapate heshima siku nyingine sio wananichokoza.
Ah.
Ah.
Basi sawa, sisi tumeliona, tumejaribu kulitatua, tumeishia hapo.
Basi sasa hivi fresh bana.
Sawa, cha msingi usio unapigana na watoto. Ukiona wamekuchokoza unawapeleka kwa mwalimu.
Kwa mwalimu unaenda kuwashtakia kwa mwalimu.
Mwambie mwalimu, mimi hao watoto wananichokoza lakini mimi sipendi. Sasa naweza nikawa
Kuna walimu naambia wanajifanya vielele.
walimu. Mwalimu ukiambia wanajifanya vielele.
Vipi hiyo? Wanafanya kile
Yaani walimu ukiwaambia kwamba huwa unawaambiaje walimu?
Walimu naambia hao watoto wananichokoza.
Safi mambo.
Mimi mwalimu si mnajua mimi sipiganagi na watu, lakini wanasema nitampiga,
Safi.
Eh.
nitampiga kila siku ndio hiyo hiyo tu.
Eh. Ah, kwa hiyo unashtakia lakini hawawapigi. Kwa hiyo ndio maana wewe unaamua.
Na mimi naamua kujicontrol mimi mwenyewe na mimi napiga. Hata sio kila siku napiga, wengine wanafurahi tu.
Eh. Ah, yaani ukipiga wengine wanafurahi.
Hata kweli haki.
Ah, sio haki. Pole bwana Saidi bwana. Sawa. Unasoma shule gani? Ah, unasoma Chazungu?
Unakuwa nafasi ya ngapi?
Darasa la pili. Ah.
Unakuwa nafasi ya ngapi kwenye mtihani?
Mwalimu hakututaja wakati tunaandaa maandalizi, aliwataja wengine, sijui zawadi kulikuwa hamna, ndio maana hajatutaja kwenye hiyo kitu.